Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo hapa kama kiongozi wa jumuiya ya Almadrasatu Khalid bin Walid kutoa taarifa rasmi ya shughuli yetu kwa wanafunzi na wanajumuiya wote, lakini kwa ndugu zetu Swifatun Nabawia Alkarima ya Dar es Salaam ambao ndo wetu au ndo wageni wetu wa hadhara hiyo, na tunapenda vile vile kuwaalika waumini wote wa Kiislamu na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shughuli yetu tunategemea itakuwa tarehe 28 mwezi wa 12. Utaratibu wa shughuli yetu utafata baadaye, shughuli yetu jinsi gani itakuwa mwaka huu, lakini zaidi ni kuwa ndugu zetu wa Swifatun Nabawia wao wamekuja na mabadiliko mapya. Kwa hiyo zaidi tutakuja kukiona walichokuja nacho, au tutakuja kuyaona mabadiliko hayo wanaokuja nayo ndugu zetu wa Swifatun Nabawia Alkarima. Nipo hapa kama kiongozi wa jumuiya, ni naibu katibu wa baraza la wazee. Nipo hapa kumwakilisha mwenyekiti wa jumuiya katika kutoa taarifa hii ya mwanzo, lakini nipo hapa vile vile kumwakilisha mwenyekiti wa jumuiya kwa taarifa ya pili. Taarifa ya pili, sisi kama jumuiya ya Almadrasatu Khalid bin Walid ni madrasa ambayo tunafanya vitu vingi vya kijamii, tunafanya vitu vingi vya muongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna tatizo limetokezea kipindi tumekwenda Dar es Salaam tarehe 5 mwezi wa 10. Tatizo hili limesababishwa na madrasa ambayo tulitakiwa tufanye shughuli nayo, shughuli ambayo tulipangiwa ndugu zetu wa Swifatun Nabawia Alkarima siku ya mwisho ya kutaka kurudi Unguja, tufanye nao shughuli na madrasa inayoitwa Islaha Tanzania. Kama ninavyopenda kusema, Khalid inafuata mwongozo mzima uliotajwa katika Uislamu na maamrisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi hatupo katika swala la maulidi kwa ajili ya vita ama shari, lakini kuna baadhi ya vyuo nafikiri twari au hii dufu wanaifahamu vibaya. Sasa kama wanaifahamu vibaya au wanachukulia, wana tafsiri mbaya, niseme tafsiri ambayo kwamba dufu pengine ni uhuni, na pengine baadhi ya vyuo vipo. Sababu ya kusema hivyo, kuna vyuo visi vishatufanyia uhuni na mpaka leo tumeviacha viendelee na uhuni wao, kwa maana hatuna mnasaba navyo. Kwa hiyo hii madrasa niliyoitaja hapa ya Islaha Tanzania tulipangwa nao tuzungumze nao, tufanye shughuli nao ya kuagana Dar es Salaam, lakini ndo wale tunaosema dufu walifahamu vibaya. Hawa mabwana historia yao si nzuri katika masuala ya dufu. Historia yao ni mbaya sana, kwa sababu wao wameelekeza uhuni zaidi katika hili swala la twari. Hawa mabwana kuna mwaka huko nyuma, kama tutakuwa tuna kumbukumbu, walikuja Unguja, walikuwa ndugu zao Shazli au almaarufu Denja, Wanafunzi wa Mwalimu Hamisi wapo Jang'ombe, walipigana na Islaha ya Zanzibar. Vita vilikuwa vikubwa mpaka imekuja rova za polisi kuja kuamua ugomvi huo, ugomvi ambao uliwapelekea kupata athari wao zaidi, sababu siku zote unapotaka shari Mwenyezi Mungu hukudereshea shari. Lakini hawa mabwana, madrasa hii ya Islaha, sisi kama Khalid bin Walid kabla ya jumuiya tulishakaa nao Sharifatur Rahman pale Tandale, pia walikuja hivyo hivyo mazingira ya shari. Kwa hiyo nafikiri ndo muendelezo wao au ndo kawaida yao, ndo katika vile vyuo vinavyofahamu dufu vibaya, wanaofahamu kwamba dufu ni uhuni. Dufu sio uhuni. Sisi kama Khalid tunafahamu dufu sio uhuni, wala chuo cha dufu sio uhuni. Sasa watu wanaotafsiri hiyo wanapotea katika msimamo mzima wa dini yetu na kule kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mabwana hawa pia walishawahi kukutana na Hazali Islamic Center ya Magomeni. Ilifika stage madrasa hii ikampiga mwanafunzi wa Hazali panga na akapata majeraha makubwa. Sasa hii ndio historia yao hawa watu, au hii madrasa sijui ina dhamira gani, kwamba labda dhamira yao hili dufu lionekane ni sehemu ya uhuni au hili twari lionekane ni sehemu ya vita. Kwa hiyo mwaka huu tulipoenda Dar es Salaam tulikubali kukaa nao kwa shingo upande, kwa sababu tangu huko nyuma katika vyuo ambavyo hatujakaa navyo miaka mingi ilikuwa ni wao, na tulikuwa tuna wasiwasi mkubwa. Kwa hiyo safari hii tukapangwa tukae nao, tufanye nao shughuli ya kutuaga kama sisi ni wageni na wao ni wenyeji wa kule Dar es Salaam. Lakini wenzetu walikuja na dhamira mbaya, walikuja wakafanya fujo kabla sisi kufika uwanjani, walikuja kuwafanyia fujo mpaka wenyeji wetu, walikuja kuwafanyia fujo vyombo vyetu vya habari, walikuja na moto na silaha mbalimbali, viwembe. Sasa leo tunatoa tamko rasmi kwa sisi na wao. Sisi hatuko tayari kuwaona wao katika mazingira ya twari alafu sisi tukawa washirika katika hiyo sehemu au tukajishirikisha. Kwa hiyo sisi rasmi tumekata mazingira ambayo wao watakuwepo ili kujiepusha, kwa sababu walipoondoka waliondoka na maneno makali na wanapita mitandaoni wanasema maneno makali. Kwa hiyo sisi kama taasisi hatuwezi kujitia aibu kwa swala ambalo linaepukika. Kama taasisi, sehemu yoyote atakao kuwepo Islaha Tanzania, sisi kama Khalid, hiyo sehemu nafikiri Mwenyezi Mungu atuepusha nayo. Tutajiepusha kwa amani tu, hatutokuwepo. Kwa hiyo napenda kuambia madrasa nyingine zote wanazotualika, tunawataka radhi, pengine utakuwa ni usumbufu mkubwa kwao, lakini sisi hatuwezi kushirikiana nao hawa mabwana kwa sababu hawana nia njema. Mimi nasema hawana nia njema, si kwetu sisi tu, kwa vyuo vingi, lakini kwetu sisi wamedhihirisha live dhahiri kwamba hawana nia njema na sisi. Kwa hiyo mimi kama naibu katibu wa baraza la wazee la jumuiya nipo hapa kwa niaba, kama nilivyosema mwanzo, ya mwenyekiti wa jumuiya kumwakilisha yeye kutoa taarifa hii. Kwa hiyo naomba ndugu Waislamu muipokee taarifa hii, na sisi tunalifanyia kazi hili swala kama uongozi. Kama tulivyokuelezeni mwanzo, Sisi dhamira yetu ni kuongoza watu, kuongoza katika mazingira mazuri katika dini, sio kufarakana. Lakini ikiwa mtu leo anakuja tena hataki hekima, hataki chochote, basi huyo mtu kwanza ni kumwepuka. Halafu atakapokwenda pengine watakaa, watafikiria wanachokifanya katika mashughuli ya watu au wanayoyafanyia watu, basi wajue kwamba si vitu vizuri. Sasa sisi tumeamua kuchukua hatua hii kujiepusha na mabwana.